Shem. Shemeji. Shemeji.
Unaita
Samahani.
Yaani wewe ndio shemeji yako?
Ah. Shikamoo.
Marahaba. Tunafahamiana mimi na
Hapana, ila nani alinijuza kwamba
wewe? Eh.
aliniambia ana kaka yake, kwa hiyo samahani bwana, naomba tu nisikilize japo kwa muda mfupi, ila kama nitakuwa nimekuvunjia heshima unisamehe.
Eh. Nakusikiliza.
Kwanza nianze na samahani
Bila samahani.
kama nitakuwa nimekukwaza naomba unisamehe sana,
Ndiyo. Mhm.
ila mdogo wako alinielekeza kwamba ana kaka.
Mm.
Kwa hata jana niliongea naye kwenye simu hivi akaniambia wewe inabidi uje nyumbani huko ili ujulikane.
Mm.
Na yeye ameniambia hivi kwa sababu yeye anakuogopa wewe.
Na wewe uniogopi mimi?
Hapana, sina maana hiyo.
Mm.
Unakuogopa kama mkubwa wako sababu umenizidi wewe.
Mm.
Ila ndio maana nikatanguliza samahani kama nilikukwaza unisamehe. Kwa hiyo nilivyoongea naye nikamwambia mimi kesho asubuhi nitakuja. Ila nashukuru Mungu nimekuwahi, ulikuwa unatoka.
Mm.
Ila umependeza blaza.
Kwa hiyo mlivyoongea kwamba ulikuwa unakuja asubuhi kufanya nini?
Nilimwambia nitakuja kuongea na kaka yako.
Mhm. Ambao tunaongea nini sasa?
Tunaongea kuhusu masuala ya mdogo wako, mimi ndo mwanaume ambaye
Mm.
ndo future yake.
Ah.
Kwa kila kitu yeye anajua, sidhani kama alikueleza.
Mm.
Ila mimi nikaona si vibaya mimi nije kuongea na wewe, hata
Okay. Wewe unaongea na mimi nini hapa?
kujitambulisha na wewe mimi unijue, kwa sababu inaweza katokea shida yoyote alafu
Yaani unajitambulisha kama nani?
anajitambulisha kama mwanaume wake, yani boyfriend wake.
Kwa hiyo ukiniangalia mimi nawe tunafanana, si ndio?
Hapana.
Ushakumwona anajitambulisha hivyo?
Hamna.
Yaani kwamba wewe ndo mshenga, eh? Wewe ndo mtu mzima ambao unakuja. Yaani sasa kama umeleta barua, umekuja umejitambulisha, si ndo manake? Au unaona mimi ni mwenzio? Unakaa wapi?
Mimi nakaa hivi kwa nini?
Jielezee.
Mimi nakaa mtaa wa kwa Mpogo pale.
Eh.
Yule mama anayepika chapati na supu ndo mama yangu.
Kwa unakaa kwenu.
Mimi nakaa nyumbani.
Kwa hiyo umekuja kujitambulisha ili umchukue mdogo wangu mkakae kwenu. Unafanya kazi gani?
Mimi hapa kazi bado sijapata, ila ndo
Mke tayari unataka uchukue.
kazi bado baba yeye ndo ananitafutia mimi kazi.
Mm.
Kwa ananitafutia kazi, ila ameniambia ndani ya siku mbili
Uoe.
sio kuoa, atanipa majibu ya kazi kwamba nimepata.
Eh. Ila wewe ndo unataka utambulike mapema. Sasa unataka nikutambue ili muendelee kuzini, unataka nikutambue ili muoane.
Hii hapo ni swala la kuoana tu. Ni swala la kuoana. Kwa
Lini unataka uoe?
lini?
Mm.
Siku tukikubaliana familia mbili ndo tutajua siku inapangwa vipi.
Mm. Ambako kwenye kufahamu kukubaliana sasa inatakiwa nini na nini ili tukubaliane?
Nini na nini?
Eh.
Ni wewe tu kama mkubwa, kwa sababu mimi alivyoniambia yeye.
Unataka nini na nini ili uonekane tumekubaliana?
Yani hivi brother.
Eh.
Yani
Mm. Eh.
Ni kama hivyo tu. Sisi wenyewe tumependana. Tumependana kwa dhati. Kwa hiyo hata
Mjinga anamjua mjinga mwenzie. Sawa? Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe mtoto wa kiume, na bahati nzuri umekutana na mwanaume fighter, mwanaume mwenzie. Sawa? Pambana maisha yako yakae sawa kabla hujaenda kuchukua maisha ya mtu mwingine. Unapoenda kumchukua mwanamke na kutaka kuishi naye, hilo ni jukumu jingine. Wewe mwenyewe huna maisha, unaenda kumchukua mtu ili mtengeneze maisha yapi?
Familia si inaanzia chini.
Watu wanaoaga kwa ajili ya kupata tulizo, kwa ajili ya kupata pumziko. Ametoka kwenye mihangaiko yake, amechoka, kwa hiyo anarudi kupata burudani. Wewe huna mihangaiko yoyote, huna hustling zozote, kula kwa mama, kulala kwa mama, kila kitu kwa mama. Kwa hiyo unaenda kumchukua mwendawazimu mwenzio ili muwe mnadowea sasa supu na chapati asubuhi kwa mama yako.
Hamna, yani yeye baada ya
Wewe unahisi mwanaume kabisa ambaye anatakiwa gentleman au anatakiwa kuingia kwenye ndoa anaweza kuwa kama wewe?
kwa vipi?
Hiyo bleach hapa kombe.
Hizi swaga tu ambazo mi labda blaza ni unisamee kwa sababu unaweza kafikiria labda mi nimekurupuka tu kuja.
Wewe umekurupuka.
Mimi hapa nimekaa na yeye tumeongea.
Umekurupuka na kuonyesha umekurupuka, nitakupiga. Yaani nikiwa naongea unanipandishia maneno nitakupiga. Kwa sababu kama tumeanza kuongea vizuri basi tuhakikishe tunamaliza vizuri. Lakini kipindi mimi naongea anaona nilisha maneno na kupiga. Hebu njoo sogea. Wewe jina lako unaitwa nani? Wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Kevin. Kelvin.
Unaona wewe. Kwa nini unakaa kwenu mpaka sasa hivi?
Baba yupo kwenye mihangaiko ya kunitafutia kazi, ila nadhani
Ndani kwako una nini nani?
mimi yani chumba ambacho ninachokaa mimi nyumbani pale, mimi godoro bado naweka chini, kitanda bado
Kitanda huna. Sasa nisikilize. Sawa?
kitanda alipewa blaza.
Nisikilize kwanza. Pambana, uweke sawa maisha yako. Kama huyu mwanamke atakuwa ni bahati yako, tutaoana naye. Kama sio bahati yako, mwache ule na watu wengine, wewe tafuta mwanamke mwingine. Lakini hakikisha usifanye kosa kama hilo unaotaka kulifanya. Tafuta hela kwanza. Nyinyi ndio mnakuja kujinyonga. Tafuta hela kwanza. Hizi fedhea unazozitaka hizi, yule kisilani, mimi mdogo wangu mimi yule kisilani. Na mdogo wangu sio kumaanisha bwana yake ni wewe tu, anaongea na watu kibao, mimi namsikia. Anaongea na watu tofauti tofauti, mimi namsikia. Sio wewe tu. Mimi hilo jina ndo kwanza nalisikia kwako.
Labda hao wengine anawapa taarifa ya sherehe yetu.
Nisikilize, sio taarifa ya sherehe yako. Wewe unajua kama yule kanunuliwa iPhone 15 na sijatoa mimi hela. Ile kapewa zawadi.
Na yeye kaka unaangalia tu.
Ah, zawadi hazikataliwi. Wewe si umekuja kujitambulisha, nimekukataza.
Hapana.
Kwa nini nimkataze mtu analeta zawadi? Mtu kaleta zawadi iPhone 15, kampa na maua makubwa yale ya hivi yale ya round hivi, kampa maua makubwa, kampa sura 700, sura 800. Mimi hapo nimepewa milioni 1. Bwana. Kwa hiyo mimi naruhusu watu waje. Sawa? Kama wewe alivyokuambia njoo uonane na mimi ujitambulishe, umekuja umejitambulisha, lakini wewe bwana mdogo, naona bora nikwambie ukweli, vita unataka kuingia kubwa. Kwa sababu hata watu wanakujaga hapa wanakujaga na magari.
Kweli.
Wewe umekuja alone. Wewe unaonekana bado mpambanaji. Sasa kama unapambana hakikisha kabisa ujue nini unakipambania hivi.
Lakini blaza, yeye ndo ananipa mi moyo kila siku, ananiambia wewe pambana, pambana.
Ndio anayekupa moyo ndio huyo anayekunyima michongo.
Da.
Wewe unafikiri hilo swala wahenga walikuwa wajinga?
Basi blaza, usiruhusu tena hichi kitu kitokee.
Kipi? Kipi?
Hichi kitu cha wanaume kuja hapa nyumbani, ruhusu basi mi.
Ah, mimi hapa nina mwanamke, nisikilize. Mimi hapa nina jiko. Wengi wanataka kulitumia lile jiko. Mwenye nguvu, mwenye kisu kikali, mwenye mbio nyingi, mwenye ubavu ndo atachukua ile jiko alitumie. Mimi kama kaka, kazi yangu kuruhusu jiko litumike.
Lakini bwana shemeji.
Mimi sio shemeji yako, mimi naitwa Nanga.
Bwana shemeji yani.
Mimi naitwa Nanga, sio shemeji yako. Dogo, una vidonda vya tumbo? Utakuja kupata vidonda vya tumbo. Utakuja kufa na pressure. Ile ngoma ngumu ile. Ngoma ngumu.
Lakini mbona mimi naelewana naye?
Wewe umesema jana unaongea naye kutwa nzima wapi?
Kwenye simu.
Wewe kampa mfanyakazi maskini ya Mungu.
Eh?
Jana alikuwa na mwenzie. Jana alikuwa na mwenzie wanalewa tu sebleni tumekaa. Mimi nimewaacha saa 9. Saa 9 nikasema mimi naingia ndani kulala. Wao nimewaacha sebleni na mwenzie, kaka fulani hivi. Mweupe mweupe ana tattoo hapo. Nimemwacha amekaa sebleni. Wewe utakuwa ulikuwa unaongea na dada wa kazi. Ndio maana nakwambia hiyo vita unaipambania kubwa, sio size yako.
Yaani usia
Unataka usindikize kazi?
hamna, yani
Sasa kwa nini tunaongozana hivi? Rudi pale. Nilifuata tena na kuosha makofi.
yule.